Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu makubwa ni kwamba hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Tunahakikisha unapata kufahamu kila tukio linalojitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika matukio tofauti tofauti. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Moja kati ya taarifa za furaha, amani, lakini zenye kupendeza masikio hasa ya wadau wa Konde Music Worldwide ni pale ambapo neno moja linaenda kuzaa matunda makubwa, matumaini, lakini na ishu kubwa zaidi katika masikio ya watu tofauti tofauti. Milioni 40 si kitu kidogo, si jambo la kubeza, lakini pia si kitu cha kupuuzwa hata kidogo. Mwishoni mwa mwezi wa 10 ama Oktoba ilitoka album ya Made for Us. Hii ni album ambayo ilikutanisha nyimbo kadhaa za Harmonize, almost 16 zimekaa pale, na nyimbo hizi zote zilikuwa zimetoka rasmi katika album moja inayoitwa Imetengenezwa kwa Ajili Yetu, yani Made for Us. Hii ni album ambayo inakuwa ni ya tatu kwenye orodha ya album za Harmonize tangu mwaka 2018 alipoanza kujitegemea rasmi. 2019 ikatoka album inaitwa Afro East, lakini tukaja kushuhudia album nyingine 2021 inayoitwa High School, lakini pia tumeshuhudia mwaka huu album nyingine inayoitwa Made for Us. Sasa hii ni album ambayo kipindi anaitoa Harmonize alisema haitokuwa na promotion, lakini pia haitokuwa na media tour, wala haitokuwa na kitu chochote kile, wala listening party ama uzinduzi maalum. Ataiachia tu moja kwa moja katika mitandao ya kijamii na katika platform zote ambazo zinatumika kuuza na kununulia muziki. Yes, alifanya hivyo. Sasa issue kubwa ni kwamba hii ni zaidi ya breaking news, naweza tukasema ni kwamba mara baada ya kuachia hii, Harmonize ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, Boomplay album imeendelea kufanya vizuri zaidi. Nadhani mara ya mwisho na kuletea taarifa hapa ilikuwa na views, I mean ilikuwa na streams milioni 35. Sasa leo imekamilisha streams milioni 40 katika mtandao wa Boomplay Tanzania. Ameshare album hiyo huku akisema 40 million on Boomplay TZ. Afu akisema zero promotion, more music, Elephant, see you 25 December, akimaanisha kwamba hii itakuwa ni 25 ambayo yeye kwake ina maana kubwa sana. Kwa lugha ya Kiswahili anasema milioni 40 wasikilizaji katika mtandao wa Boomplay Tanzania, lakini pia hakukuwa na promotion ya aina yoyote, matangazo haikuwepo, isipokuwa kuna mziki mwingi humu ndani. Tembo atakuona tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka huu katika usiku wa Harmonize mwaka 2022. Hii ni mafanikio kwake, hii ni furaha kwake, hii ni habari njema kwa wapenda maendeleo, lakini pia kwa wapenda mziki mzuri na wale wanaomfuatilia Harmonize. Watu wengi waliibeza hii album kipindi hicho inatoka kwamba ni album mbovu, mbaya, haina watu, haimezidiwa na EP ya Mbosso. Nakumbuka kipindi hicho ndio ilikuwa inalinganishwa nayo sana kwa sababu ziliachiwa tarehe 1 ambayo ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10. So hii ikawa ni moja kati ya album inayolinganishwa na EP ya Mbosso, ambayo ukweli ni kwamba si mbaya hata kidogo. Ukiisikiliza ama ukiifuatilia EP ya Mbosso imetengeneza hit songs kibao, almost tatu zinapigwa zote kwa wakati mmoja, na EP ilikuwa na nyimbo tatu. I mean ilikuwa na nyimbo 6. Kwa ukiona nusu ya nyimbo zako tayari zimeshawafikia watu, si kitu cha kubeza hata kidogo. Kwa waliokuwa wanalinganisha ni haki yao, lakini tofauti ni kwamba hii ilikuwa ni album ya moja kwa moja. So miongoni mwa vitu ambavyo vimewasaidia watu wengi sana ama vimewapa nguvu watu kibao kweli kweli kufanya ama kuhakikisha bwana Harmonize anafika mbali na anaweza akapewa hongera kubwa ni wale ambao yeye anawaita Konde Gang FC, kwa sababu wameisupport since day one. Wameipa nguvu sana ya kwenda mbali, lakini pia wameipa nafasi Kubwa sana. Na katika kuelekea tarehe 25, mbali na kusherekea streams milioni 40, pia amesema meneja wake mpya ambaye atamtangaza siku hiyo tayari ameshanunua meza ya milioni 2 na imeshatunzwa kwa ajili yake kwenye hiyo tarehe 25 ya usiku ambao anasema yeye utakuwa ni usiku wa kukumbukwa, kwa sababu ameandika, ametumia ujumbe wake amesema, "My new manager, 2 million table reserved, 25th December will be night to remember," akimaanisha kwamba meneja wake mpya tayari amenunua meza ya milioni 2, hivyo tarehe 25 itakuwa ni mwezi wa 12 wa kukumbukwa katika maisha yake. Na wengi wanamuhusisha Sallam SK kwamba anawezekana ndiye akawa anahusishwa zaidi na kuwa meneja yake mpya, kwa sababu wameonekana pamoja hivi karibuni, lakini hakuna mawasiliano mazuri ama hakuna ukaribu ambao tumeuzoea mara nyingi kati ya Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndiye amekuwa akifanya naye kazi kwa miaka yote hii, kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya kazi pamoja. This time hawajaonekana pamoja kwa namna yoyote ile, so wengi wanamuhisi kwamba Sallam SK anaweza akawa pale, even though mimi bado ni mbichi kabisa, sioni kwa namna hiyo, lakini pia siamini kama anaweza kawa ni yeye. Nasubiri tarehe 25. Siwezi kukuhakikishia kitu chochote sababu napenda kila kinachokuja hapa kiwe na cha uhakika. Uhakika mkubwa ni kwamba ni kweli album ya Harmonize sasa imeshafikisha streams zaidi ya milioni 40 katika mtandao wa Boomplay, lakini imeendelea pia kufanya vizuri katika mitandao mingine ikiwemo Spotify na Audiomack. Lakini pia imeendelea kufanya vizuri pia YouTube. So siku zijazo ama soon nitakuletea collection nzima, yani ya total streams ya album nzima katika mitandao yote ya kijamii. Nitahakikisha unafahamu hapa hapa kwamba yes, tunaisifia ni album kali, ni album nzuri, ni album ambayo imeenda, lakini je, imeenda kwa Boomplay Tanzania peke yake au na mitandao mingine vile vile? So ni kitu ambacho nitakuja kukuletea hapa overall streams. Kwa sasa tuendelee kumpongeza kwa hatua hii ama kwa sehemu hii ambayo amefikia ama ameifikisha albamu yake. Ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kiuhalisia si cha kubeza na tunatakiwa kukizingatia kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini wewe kama ni Konde Music Worldwide, someone ambaye unapenda na unafurahia mziki mzuri, so unaweza ukaonyesha ni kwa kiasi gani unatamani usupport hiki ambacho watu wanakifanya. By the way, ni albums kibao ambazo zimetoka recently. Kuna album ya Songa inaitwa Bado. Kuna album ya Barnaba Classic ambayo anasema ni Love Sound Different. Kuna album ya Marioo The Kid You Know. Kuna album ya Jux, Kings of Hearts, lakini pia na album nyingine tofauti tofauti ambazo zimetoka kipindi hiki cha hivi karibuni. So unaweza ukasupport kwa namna yoyote ile, ukashare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia ukayawaonyesha love wasanii wetu ili na wao wafike mbali zaidi. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu, lakini pia unaweza ukatufollow Instagram katika page yetu ya Hatua TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, kwa sababu watu mnapokuwa wengi kwenye familia inaongeza uhai na ukubwa zaidi wa familia. Hatua TV with you everywhere. Ciao.